Wakulima na wafugaji wanapambana na suluhisho halipatikani pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani ungekuwa unaenda unatia ndani wale viongozi pale kwanza, kwa sababu wao ndio sababu, kwa sababu ni sosi yao ya kupata mapato.
Akiwasilisha pendekezo mbele ya ujumbe wa kikao cha kamati ya ushauri, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kiteto John Nchimbi amependekeza hatua kali zichukuliwe kwa viongozi wa siasa na hata serikali watakayohusika kusababisha migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji.
Ugomvi huu wa wakulima na wafugaji kimsingi umelala katika swala la watendaji wetu na wenye viti wetu wa vijiji kupata mapato. Yaani ugomvi huu kwao ni sosi ya kupata mapato.
Kauli hiyo imeungwa mkono na diwani wa kata na Melok Masio Kibiki kuwa viongozi hao wachukulia hatua kali, kisha Bakari Soka na Mohamed Salum Mambo wakieleza jinsi migogoro hiyo Kiteto ilivyo.
Wanaanzisha hii vurugu mpaka inatulia, wameshapiga pesa zao. Kwa hiyo sisi viongozi na kuunga mkono Mheshimiwa Mkurugenzi uliposema kwamba ukibaini viongozi wamechangia hayo wawekwe ndani, tuanze na sisi viongozi kwanza. Lakini jamii moja inaposhiriki kwenda kutaifisha yale mazao, tunaleta migogoro mikubwa sana. Hasa kwa mfano, hivi kweli kwa mfano kama mkulima angekuwa ameingiliwa na mfugaji, zikakutwa ng'ombe eneo la kilimo, je, watataifishiwa ile mifugo?
Inafika mahali mtu mpaka sasa unafikiria ukalime au uache, kwa sababu mvua zinaonekana chache. Mvua leo ikinyesha unataka uende ukapande, lakini shamba limegeuzwa palio, utaishije hapo mahali? Una nguvu gani za kupambana na watu ambao wanatembea na silaha za jadi na wewe umeenda na jembe peke yake?
Kuna watu wenye ekari 300, mimi mwenyewe na eka 11 na nafahamia watoto sio chini ya 11. Na ni mtu yuko Arusha au yuko Dar es Salaam, yuko Morogoro. Ukimuuliza kwa mwenyekiti, hili sio katoka wapi huyu? Atakwambia ngoja nitafuatilia. Na ukilifuatilia anambia ah, sasa mimi ndio mwenyekiti. Wacha nifanye kazi hii hapa. Kimya. Na yeye haachi, anaendelea. Sasa hili swala la migogoro kweli mwenyekiti, kwa upande wa wilaya yetu, kwa kweli tunasema kwamba ni jambo ambalo naona mimi naona halina mwelekeo mzuri. Sasa ni vizuri na kuomba ndugu mwenyekiti, basi chukulie maanani.
Mkuu wa wilaya Kiteto ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama hapa akatoa kauli ya serikali.
Wanalima mpaka kwenye mapalio, alafu baadaye mtu anasema mimi mazao yangu yameliwa, lakini unakuta na mfugaji naye hana pa kupitisha mifugo. Tuelewe kwamba kila kitu kwetu sisi ni muhimu. Mifugo ni muhimu na mazao ni muhimu vile vile, kwa sababu yote kwenye maisha yetu tunayategemea. Kwa hiyo kila mtu kwetu sisi ni muhimu, hakuna aliye muhimu kuliko mwingine. Muhimu ni kufuata sheria.
Kwa miaka kadhaa sasa, madhara makubwa yamekuwa yakijitokeza kutokana na migogoro ya wakulima na wafugaji Kiteto, ambapo safari hii serikali na wadau wa maendeleo wameazimia kuitokomeza. Nikiripotia Mahaasin TV toka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.